Mbili. Zangu watu wa Rasini, asalamu alaykum. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza nataka niseme poleni sana kwa sababu tulikuwa tumeagizia kwamba tutakuwa hapa by saa 3, lakini kwa sababu ambazo zimetufanya tuchelewe, hatuna budi kuwaomba samahani. Tumetoka mazishini Chundwa, na ningependa kuwashukuru kwa kuwa na utulivu wenu, kuweza kuacha muda wenu na kuweza kusubiri mpaka hivi sasa ambapo tumekuja. Asanteni kwa hilo. Ndugu zangu watu wa Rasini, leo tuko hapa nikiandamana na Deputy Governor kwa niaba ya Mheshimiwa Fahim ambaye ndiye governor wa Lamu County. Tuko hapa kama viongozi, pengine kwa mara ya kwanza watu wa Rasini na watu wa Lamu Mashariki kuanzia nichaguliwe kuwa kiongozi wa sehemu hii kuniona pakubwa nimeshirikiana na county government katika kutembea na kuhakikisha kuyatimiza yale malengo na ajenda za zetu tukiwa kama jamii. Ndugu zangu, nina furaha kubwa. Kwa muda wa miaka 5 nimekuwa nikitamani pakubwa ushirikiano kama huu kwa sababu ya maendeleo ya watu wetu. Walillahi alhamd, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nia yangu nzuri, ndiposa leo amenijalia ni miongoni mwa wale viongozi ambao niko hapa kwa sababu ya maendeleo ya watu wetu. Ndugu zangu watu wa Rasini, tuko hapa kwa sababu yenu. Mlituchagua na tulikuwa na maono ama tulikuwa na ahadi wakati mlipochagua kuhusiana na maendeleo ya watu wetu ama maendeleo ya sehemu hizi. Na nashukuru pakubwa, kama nilivyosema, kupitia kwa county government, ndiposa leo tuko hapa kwa ushirikiano wa county government na national government, na ajenda ambazo tumekuja nazo nafikiri mumeelezewa, ikiwepo moja ni kuhakikisha kwamba wakazi wa sehemu hii kila mmoja awe na title deed pale anapoishi na pale anapofanya kazi, kwa sababu leo tukizungumza kwamba tuna sehemu tunafanya shughuli zetu za ukulima Vumbe, lakini kwa masikitiko ni kwamba ardhi ambazo ziko Vumbe na walioko Vumbe saa hizi ni kwamba wapo, lakini hawana stakabadhi ya kuonyesha hapa ni kwao. Ndiposa kwa ushirikiano wa Mheshimiwa Gavana tuliweza kukaa chini na tukasema tuhakikishe ya kwamba watu wetu sehemu ambazo wanafanyia kazi tuhakikishe tumewakabidhi stakabadhi, ili nafikiri nyote mnajua Lamu County saa hizi mambo yanapokwenda, kwa sababu ya rasilimali tulizonazo za LAPSSET na nyinginezo, tumekuwa tukipokea wageni tofauti tofauti katika sehemu zetu ambao hatuwaelewi, ndiposa tukawa na hadhari kubwa ya kuhakikisha kwamba muhimu kwanza tuhakikishe watu wetu wametulia na wamekuwa na utulivu katika sehemu hizi, kiasi kwamba wageni watakapokuja basi tu wenyewe tumejimiliki katika sehemu zetu. Ndugu zangu, nataka kuhakikishia wale ambao wako sehemu za barani. Nakumbuka tulifanya kikao na Mheshimiwa Gavana na tukawaahidi sehemu zote zile za barani ambazo watu huenda kufanya ukulima zitapimwa baada ya kuanza na hii programu ya Vumbe leo, na wale wengine waliobaki wote tutahakikisha wamepimiwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, lingine ambalo tumekuja nalo leo hapa kupitia kwa kaunti ni ushirikiano wa masala ya kuhakikisha ile system ambayo tumekuwa nayo hapa zamani ya madada zetu asubuhi alfajiri kuamka kwenda kuchota maji visimani, majabiani, kwamba yameondoka hivi sasa. Na ndiposa utaona hawa LAWASCO wako hapa. Ni juzi tu Mheshimiwa Gavana aliweza kusaini ile MOU na kuhakikisha kwamba watu wa Lamu County Tukianza na watu wa Lamu Mashariki, wameweza kuwekewa maji ndani ya manyumba yao, na ningependa kuhakikishieni hili ya kwamba hao bwana walioko hapa mtashirikiana nao kuhakikisha kwamba wamechukua ile survey data ya kwamba nyumba Faza ni ngapi na zile nini na hizo program zao zote wanazotaka kuzifanyia hapa, tukiwa hai na uzima, kwa sababu ni pesa ambazo tayari zishatengwa, si mradi ambao hivi sasa umekuja hapa alafu baadaye kwamba zinatafutwa pesa zifanyiwe. La, ni pesa ziko tayari. Hapo bwana ni survey wanafanya tu, wamaliza sehemu za Kiunga kule na wapi, wanamalizia Pate Island, na inshallah wakimaliza waregeshe information kwa ofisi ya governor, ndio program ya advertisement ya advert yake, procurement procedure ya kupeana hizi kazi ya kuweka pipe kwa kila nyumba, kama alivyosema MCA, kila nyumba itakuwa mfereji mmoja kwa kila nyumba, yani nikimaanisha kwamba ile pipe ya mfereji.